Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Chaneli hii hutuletea mahubiri ya neno la Mungu na chaneli hii hutuletea mafundisho kwa watu wote. Na leo nitakuwa na maombi kwa watu wote na dini zote. Karibu sana katika maombi haya, watu wote na dini zote. Ndugu zangu wa Kristo, tutakuwa na maombi pamoja. Nikusalimu ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo, sema milele amina. Ndugu zangu Waislamu, nikusalimu salamu alaikum, jibu walaikum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Rehema za Mwenyezi Mungu na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Bila kusahau ndugu zangu wapagani, mambo sema poa. Leo tutakuwa na maombi kwa ajili, lengo langu sio kwa ajili ya dini, lengo langu sio kwa ajili ya dhehebu, lengo langu ni kuokoa hicho kiumbe kilicho tumboni. Lengo langu ukajifungue salama. Katika maombi haya Mungu akupe mtoto salama. Hilo ndio lengo langu. Lengo langu uweze kujifungua salama. Na wote ni watu wa Mungu na Mungu akubariki sana. Napoenda kuomba maombi haya ya kwa ajili unapoenda kujifungua salama, kama ni mama mjamzito unatarajia kwenda kujifungua, una mimba miezi 9, una mimba miezi 8, una mimba miezi 7, wewe unarudia rudia maombi haya na uweze kuomba na mimi. Na ikiwezekana mwisho wa maombi haya simama na sadaka yako. Simama na sadaka yako. Na Mungu atakupigania, atakutetea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wacha twende tukaombe pamoja, na Mungu wa mbingu na nchi akulinde, akupiganie na kuepushe na mabaya yote unayoweza kupitia. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yetu pendwa, tuna vipindi mbalimbali ambavyo tunatoa au tunaleta katika chaneli hii kwa muda mwafaka. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, tuchukue fursa hii ya kuweza kusubscribe channel hii ili tunapoleta vipindi vyetu uvipate kwa wakati na kwa muda mwafaka. Tutaweza kwenda kuomba pamoja na Mungu akubariki sana, akuzidishie. Sema pale ulipo, acha niombe nawe sasa. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote chini ya mbingu na juu ya mbingu, ninamleta msikilizaji wangu siku ya leo, namleta msikilizaji wangu siku ya leo, wakati huu na muda huu, waliopo nyumbani, waliopo hospitalini, waliopo nyumbani, waliopo hospitalini, waliopo kwenye magari yao, waliopo kwenye majumba yao. Mungu wa mbingu na nchi, umesema ya kwamba katika Mathayo sura 18 ule mstari wa 19, unaweza kuweka mkono kwenye tumbo hilo wakati naomba na wewe. Unaweza kuweka mkono kwenye tumbo hilo wakati naomba na wewe. Na Mungu wa mbingu na nchi, umesema katika Mathayo sura 18 ule mstari wa 19, umesema wawili wenu watakapopatana jambo lolote watakaloliomba, Baba yetu wa mbinguni atalitenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba anamsogeza mama huyu na mtoto wake aliye tumboni katika ulimwengu wa roho. Ninaomba ulinzi wako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, ulivyosema katika neno lako Mathayo sura 18 mstari wa 18, ukasema jambo lote mtakaloliomba kupitia jina la Yesu, Baba yetu wa mbinguni atatenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mama huyu mjamzito, namsogeza na mtoto wake aliye tumboni. Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyosema kwenye Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 29, Mungu wa mbingu na nchi ukamfunika Yesu Kristo alipokuwa tumboni, ili adui asiweze kuharibu mtoto huyo. Baba, ninatamka Roho Mtakatifu, funike mtoto huyo, funike mama huyu katika ulimwengu wa roho, wanapoingia kwenye chumba cha kujifungua, wanapoingia kwenye chumba cha leba, wanapoingia kwenye wodi ya wazazi, Mungu wa mbingu na nchi ukamfunike katika ulimwengu wa roho, kila mabaya yaliyoandaliwa juu yao yasiwapate kwa jina la Yesu. Minara ya kuzimu, televisheni za kuzimu, antena za kuzimu, rada za kichawi zinazofuatilia mtoto huyo na mama huyo ulimwengu wa roho, Baba, ninamfunika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Adui asiwaone watoto hao, adui asimwone mtoto huyo, adui asimwone mama huyo, adui asione anapoenda kujifungua kwa jina la Yesu Kristo aliye. Ile tarehe anayoenda kujifungulia naifunika kwa damu Yesu. Ulimwengu wa roho, adui asiweze kuijua katika ulimwengu wa roho. Ninafunika waliopanga mabaya, vikao vya siri wakati wanapoenda kujifungua kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu nafunika hilo jambo lisiweze kujulikana katika ulimwengu wa roho.
Wapelelezi wa kichawi wanaofuatilia ni lini anaenda kujifungua, nafunika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, namsogeza mbele zako Bwana, nanyosha mkono huu mbele zako, nagusa hilo tumbo katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaachilia nguvu yako katika tumbo la mama huyu katika ulimwengu wa roho, naachilia uweza wako ukatembee katika ulimwengu wa roho popote alipo anayenisikiliza ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwenye bara la Asia, bara la Amerika, bara la Amerika Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Ulaya, bara la Australia, bara la Afrika. Baba, naachilia nguvu yako kwenye tumbo hilo katika ulimwengu wa roho. Chochote kilichoandaliwa kibaya kwa damu ya Yesu, chochote kilichoandaliwa kibaya kwa ajili anapoenda kujifungua, Baba, ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Nabatilisha mauti za kichawi waliokuwa wanamshambulia mtoto wake kwa njia ya ndoto, nabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 7, maadui watakuja kwa njia moja na watasambaratika kwa njia saba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyepanga mabaya kuharibu mtoto huyo, kuharibu mama huyu, kila aliyopanga kifo, na batilisha hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasambaratisha Yesu, ninasambaratisha Yesu, ninasambaratisha kila mabaya kwa ajili ya mama huyu, kila mabaya kwa ajili ya mama huyu anapoingia kwenda kujifungua, kila mabaya kwa ajili ya mama huyu, na achilia damu ya Yesu kusambaratisha mabaya yote kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninatangaza kwa damu Yesu, nafunika mtoto anaenda kujifungua katika ulimwengu wa roho, wala atapata mabaya mtoto huyo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Baba, kila kilichoandaliwa kibaya na kiharibu katika ulimwengu wa roho dhidi ya mtoto huyo katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Baba, ninatangaza kuanzia sasa, nafungua njia yake ya uzazi, nafungua njia yake ya uzazi katika ulimwengu wa roho. Waliofunga njia zake za uzazi na amuru kwa mamlaka jina la Yesu, kama ulivyosema kwenye Luka 10:19, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo njia zake za uzazi zilizokuwa zimefunga nafungua katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Njia yako ya uzazi ifunguke sasa, njia yako ya uzazi ifunguke sasa, njia yako ya uzazi ufunguke sasa, njia yako ya uzazi ufunguke sasa. Na amuru kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama ilivyoandikwa Yohana 14 ule mstari wa 6, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu, fungua njia mama huyo. Bwana Yesu, fungua njia mama huyo, njia yake ya uzazi ikafunguke, njia yake ya uzazi ukafunguke. Chochote kilichosimama kufunga njia yake ya uzazi naondoa kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya Yesu Kristo, naondoa kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo njia yake ya uzazi ikafunguke kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa kila uchawi, naondoa kila kizuizi kilichofunga njia yake ya uzazi katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo namsogeza mama huyu mbele zako na mtoto aliye naye tumboni mwake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anapokwenda kujifungua. Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Baba, ninatangaza njia yake kufunguka kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Mathayo 18 mstari wa 18, imeandikwa ya kwamba jambo lote nitakalofungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho njia yake ya uzazi ikafunguliwe katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu mama huyu na mtoto wake aliye tumboni. Baba, ninatangaza nguvu ya kiroho, nguvu ya kujifungua. Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Baba, ukamtie nguvu Bwana, kama walivyojifungua wanawake wa Kiebrania, kama walivyojifungua wanawake wa Kiebrania, walivyojifungua wanawake wa Kiebrania Baba katika nchi ya Misri, Baba ukawatia nguvu Bwana mama huyu katika ulimwengu wa roho, na achilia nguvu ya kiroho Bwana ya kuweza kujifungua, mfalme amani, katika jina la Yesu. Nguvu ya kiroho na iachilia kwenye ulimwengu wa roho popote alipo alipoleba, nguvu ya kiroho pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kujifungua uliopo nyumbani, na achilia nguvu ya kujifungua kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, Roho Mtakatifu kamtie nguvu mama huyu na mtoto aliye tumboni mwake, mama huyu na mtoto aliye tumboni mwake, mama huyu na mtoto aliye tumboni mwake. Baba, ninaachilia hiyo Nguvu ya kiroho ikaambatane naye Bwana, mama huyu na mtoto aliye tumboni mwake katika ulimwengu wa roho. Reba sondo riabasaka mente riabasondo riabakoto rimasente riabakoto reka baba bakontonemosia mende riabasaka yabo reka yantarabosika. Baba, naachilia nguvu ndani ya mtoto aliye tumboni akatoke kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia nguvu ya mama huyu mjamzito anapoenda kupushi mtoto, kuachilia mtoto, kuruhusu mtoto kutoka tumboni. Baba, ninaachilia nguvu katika jina la Yesu. Napinga kila roho ya kichawi, napinga kila roho ya giza, napinga roho ya presha, presha ya kupanda na kushuka, presha iliyoandaliwa ili kumnyima nguvu mama huyo, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, ninatamka nguvu katika ulimwengu wa roho. Baba, ninatamka nguvu, nguvu kwa mama, nguvu kwa mtoto anapoenda kujifungua, kila mabaya aliyosimamishwa ili kuondoa nguvu yake, aliyosimamishwa mawazo mabaya, vita mbaya, kwa jina la Yesu naondoa katika jina la Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya nguvu yako uliyemtia nguvu Samsoni ya kupambana na Wafilisti, wa uliyemtia nguvu Daudi ya kupambana na maadui. Baba, achilia nguvu ndani yake, uliyetia nguvu wanawake wa Kiebrania ya kuweza kujifungua. Baba, achilia nguvu ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Zaidi Mungu wa mbingu na nchi, namweka mama huyu anapoenda kujifungua mikononi mwako Bwana. Baba, ukamlinde Bwana, mwinulie muuguzi sahihi, mwinulie nesi sahihi, mwinulie muuguzi sahihi, mwinulie nesi sahihi katika jina la Yesu, atakayemhurumia, atakayemsaidia kwa moyo. Baba, achilia divine connection, achilia muunganiko kati yake na nesi sahihi, achilia muunganiko kwa jina la Yesu kati yake na nesi sahihi kwa jina la Yesu. Mungu kamwinulie nesi sahihi kwa mamlaka ya damu Yesu. Bwana akuinulie nesi sahihi atakaye kufungulisha mtoto huyo, atakaye kuhurumia, atakaye kuwa karibu na wewe, atakaye kusikiliza, atakaye kujali. Na achilia malaika wa Bwana unapoenda kujifungua wakulinda ulimwengu wa roho. Kila tukio la kichawi, kila tukio la giza iliyokuwa limesimamishwa kwa ajili ya kukuua wewe na mtoto wako, na haribu kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, na achilia ulinzi kwa mama huyu. Mungu wa mbingu na nchi, na achilia ulinzi kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yote ninayafunga juu yako, hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninafunika mtoto wako tangu tumboni, kwa damu ya mwana kondoo ninakufunika we mama, kitanda unachokulala, kitanda unachoenda lala, mahali unapoenda kuzalishwa, nafunika kwa damu Yesu. Na kutakia kuanzia sasa ukajifungue mtoto mwema kwa damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho, na mtoto wako namfunika kwa damu Yesu. Natamka mema na baraka kwenye njia zako zote katika jina la Yesu aliye hai, amen. Wakati anapoenda kumaliza ibada hii, we mama, na kutamkia ukajifungue salama. Neema ya Mungu iwe juu yako na uwezo wa Mungu uwe juu yako. Bwana akufanikishe ukapate mtoto salama. Na unapoenda kujifungua, tutakuwa na maombi maalum ya kuombea mtoto wako uliyemfungua, waliojifungua. Tutakuwa na maombi maalum. Ili upate maombi hayo, uwe wa kwanza kusubscribe channel hii, ambapo tutakuwa na maombi hayo maalum kwa ajili ya mtoto aliyejifungua. Ili uwe wa kwanza, lazima usubscribe channel hii. Nitaomba na mtoto wako hata ukiwa nyumbani, na Mungu akubariki sana. Na pia katika maombi haya, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Unaweza ukasimama na sadaka yako, ukasimama na sadaka yako. Mungu akufanikishe katika jina la Yesu aliye hai, katika kile unachokifanya. Neema ya Mungu iwe juu yako, uwepo wa Mungu kufunike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.